Habari na asante kwa kuwa mteja wetu wa Dauda Herbal Medicine. Dawa yetu inayoitwa Fataki Plus ni dawa mahususi sana kwa tatizo la nguvu za kiume, hasa hasa kwa wale ambao wameathirika na masturbation. Dawa hii matumizi yake ni kama yafuatavyo. Yasikilize kwa makini na ufuatishie maelekezo haya kwa ustadi wa hali ya juu ili kuweza kufikia lengo la kuitumia dawa yetu, kwa sababu utakapotumia dawa hii kwa maelekezo yasiyo sahihi, basi hautarajiwi kuyafikia yale malengo ambayo tunayotarajia wewe uyapate. Kwa hiyo sikiliza kwa makini ili uweze kutumia dawa hii kwa usahihi na kwa ustadi. Dawa hii ina package tatu kama unavyoziona hapo katika picha. Kuna package number 1, package number 2, package number 3. Zote hizi unatakiwa uzitumie ikiwa ni sehemu ya dozi kamili ya dawa yetu hii ya Fataki Plus, na ni kiboko na iko vizuri sana katika kulitibu na kulitokomeza tatizo hili la nguvu za kiume. Matumizi, utaanza na package namba 1. Package namba 1 utafanya yafuatayo ili kuweza kuiandaa dawa yako hiyo. Jambo la kwanza, utachota dawa hiyo kwa kijiko cha chakula, kisha utaitia katika sufuria yako safi. Baada ya kuitia katika sufuria yako safi, utachukua maji yenye ujazo wa lita 1, utayamimina katika sufuria hiyo yenye dawa, kisha utachukua utabandika jikoni kwa ajili ya kuichemsha. Utachemsha vizuri kabisa, ichemke vizuri kama unavyochemsha chai. Usiichemshe sana kiasi cha kwamba itapungua wingi wake, yani baada ya kuwa lita 1 ikawa nusu lita. Hapana, unachemsha uchemshaji wa kawaida. Hivyo baada ya kuchemka vizuri, utaipua na utaiweka sehemu husika, kama ni kwenye chupa safi, kwenye kopo safi, kwenye jagi safi, utaiweka hapo kwa lengo la matumizi. Matumizi ni kama ifuatavyo. Utatumia kikombe kimoja cha chai asubuhi na jioni. Hakikisha unatumia maelekezo haya sahihi tunayokupa. Dawa utaitumia asubuhi na jioni na utatumia kikombe kimoja cha chai. Na tunaposema kikombe cha chai ni lugha maarufu na inafahamika kwa Watanzania wote. Hivyo utatumia kikombe cha chai asubuhi na jioni. Na dawa hii ndio dawa namba 1 kama tulivyoandika hapo. Hivyo hauruhusiwi kuitumia dawa nyingine yoyote mpaka umalize dawa hiyo namba 1. Na dawa hii namba 1 utaitumia ndani ya siku 5 kabla ya kugusa dawa nyingine. Utatumia ndani ya siku 5. Baada ya siku 5 kwisha, ndani ya siku ya 6 dawa hii namba 1 itakuwa imebakia. Hivyo utaendelea nayo mpaka iishe kwa matumizi yale yale tuliyokupa hapo awali, lakini ndani ya hii siku ya 6 utaanza kutumia package namba 2 na package namba 3. Kwa hiyo ndani ya wakati huu utakuwa unatumia package zote tatu, lakini kila moja utaitumia kwa maelekezo yake sahihi. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Kwa maana ya kwamba utatumia package hii namba 1 peke yake mpaka ziishe siku 5. Baada ya ile siku 5, ndani ya siku ya 6 utaendelea kuitumia hii package namba 1 kwa maelekezo yale yale, isipokuwa ndiyo siku hii ya 6 utaanza na hizi package nyingine. Package namba 3 ina maelekezo yake hapo yapo, haina shida. Ama kuhusiana na package namba 2, hii ni kwa ajili ya kuchua misuli na kuiweka sawa, hasa kwa wale ambao wameathirika na masturbation na wale ambao misuli yao ni legelege, misuli yao haina ukomavu, na kusudia misuli ya ikulu yako. Kwa hiyo utaitumia kwa matumizi yafuatayo. Utaichua ikulu vizuri kabisa kutokea kwenye shina mpaka kuja juu. Utachua vizuri na usitumie nguvu kubwa katika kuchua. Tumia hali ya kawaida ya kuitomasa vizuri tu ile misuli, aina fulani ya kuichua.
kwa kutotumia nguvu kubwa. Utafanya hivyo zoezi hili kutokea kwenye shina kuja juu, na usirudishe, yani usirudishe mkono chini, bali we kazi yako kubwa ni kutoka kwenye shina kuja juu. Utafanya zoezi hili la kuchua Ikulu ndani ya dakika 1 mpaka dakika 3. Baada ya kuchua vizuri kwa kiwango kidogo cha dawa, utamimina kiwango kidogo kwenye kiganja chako kama unavyofanya katika kupaka mafuta mkononi na mfano wake. Utaimimina katika kiganja kidogo, kiganja chako, kisha utachua. Baada ya kumaliza kuchua, kama itakuwa imebakia katika kiganja, basi hakikisha unaimaliza ile dawa uliyomimina katika kiganja. Baada ya hapo, yani baada ya kumaliza kuchua, utaiacha dawa hiyo iendelee kuwepo kwa muda wa masaa 3, na baada ya hapo utaruhusiwa kunawa. Na ni vyema ukanawa kabla ya kutumia dawa kwa maji ya vuguvugu, na pia baadaye baada ya masaa 3 kupita ukatumia maji ya sampuli hiyo yote. Ama kuhusiana na kipindi sasa, ni kwamba dawa hii utaitumia mpaka iishe, na kila siku hakikisha unatumia asubuhi na jioni au usiku. Fanya zoezi hili mpaka dawa yako iishe, na hakikisha unaitikisa hiyo dawa kabla ya kuitumia. Yani hii package namba 2 hakikisha unaitikisa vizuri kabla ya kuitumia. Na tunaposema kuitikisa, lengo ni kuichanganya vizuri, ichanganyikane. Japo mara nyingine huwa tunatoa ikiwa nzito vizuri kabisa, ili kuwawepesishia wale ambao wavivu wa kutikisa. Kwa hiyo anakuwa anatumia tu moja kwa moja bila ya kutikisa, kwa sababu inakuwa ni nzito. Na kuhusiana na matumizi ya package number 3, package number 3 yenyewe yako hapo kama yalivyojionyesha. Lakini unachotakiwa kufanya, unatakiwa ujitahidi uikoroge au uichanganye hii package namba 3 kabla ya kutumia. Package hii ni kimiminika, lakini ni kizito kiasi, si chepesi sana wala sio kizito sana, ipo kati na kati. Kwa hiyo utaichanganya vizuri, kisha utatumia kwa maelekezo sahihi ambayo yameandikwa hapo katika package hiyo ndani ya lebo yako. Na kama utakuwa na swali lolote au ushauri wowote, usisite kuwasiliana nasi Dauda Herbal Medicine ili kuweza kuonyesha ushirikiano katika kile ambacho utakachokuwa umekiuliza. Haya ndio matumizi ya dawa yetu ya Fataki Plus. Tunakutakia matumizi mema na tunakutakia mabadiliko na matokeo mazuri. Kama tulivyosema, usisite kuwasiliana nasi na kutujulisha endapo utakuwa umepata jambo lolote la sintofahamu. Kama umekosea matumizi, tujulishe, wala usisite. Kama lolote limetokea katika mabadiliko ya kimwili, basi usisite kuwasiliana nasi. Dauda Herbal Medicine, tupo makini kwa ajili ya afya yako. Karibu sana.